So Komando ndo yuko hapa, tuende kuisikiliza baadaye, itakuwa ni vizuri. So G, karibu sana, karibu sana Planet Bongo, karibu sana East Africa Radio.
Asante sana. Naona utawala.
Yes, ndio.
Lakini pia inabidi tumpe na pole pia. Yeah, of course, kwa sababu back in the days chuma ya Arosto ile one of my best song ever kwangu mimi, kwa miongoni mwa madubwana ambao nayakubali sana.
Yes, pole. MC by say.
So ile video mara ya kwanza kabisa ilivyotoka Nisha ndo alihusika kwenye ile kitu. Nataka uniambie kwa upande wako wewe umeuchukuliaje msiba na taarifa ilikufikia ukiwa wapi time hiyo? Na recent hapa mlikuwa mna mazungumzo labda kwa chochote mlikuwa mkiongea?
Of course ni msiba na ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu.
Yeah.
Kwa hiyo ni huzuni, lakini hii ni njia yetu wote na ni mipango ya Mungu, lazima tukubaliane nayo.
Kabisa.
Umeelewa? Mwisho wa siku mimi huwaga msiba ukitokea naona kabisa kwamba imefika siku, yani imefika muda wako. Umeelewa? Na sisi kama binadamu hatuwezi kufanya chochote.
Si ndio?
Umeelewa? Mwenye aliyekuleta ndo amekuchukua. Kwa hiyo sisi of course tuna huzuni, majonzi. Ndio hivyo, hamna cha ziada zaidi ya kumwombea tu dua.
Kabisa.
Yeah.
Katika kufanya naye kazi, kwenye kazi ni mtu wa namna gani, lakini katika maisha ya kawaida kama mshikaji, alikuwa ni mshikaji wa namna gani?
Kwanza anajiamini sana.
Oh yeah.
Yaani alikuwa ni mtu ambaye ana confidence sana. Hata wakati nakutana naye haikuwa hahitaji nione kazi yake ili niweze kujua kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kufanya naye kazi. Tayari tu confidence yake ilikuwa inatosha kueleza kwamba huyu ni mtu ambaye wa namna gani kwenye kazi, lakini ni mbishi, yani anakipigania kitu chake, yani lazima kiwe hivyo anavyotaka yeye. Ndio maana hata unaona kwenye video ya Rosto tulipishana kidogo kwa sababu alikuwa anataka hivi, mimi nataka hivi.
Yeah.
Lakini baadaye tulikuja tukaelewana, na mara ya mwisho nimezungumza naye kama mwezi mmoja hivi na nusu kama sikosei. Yeah.
Okay. Kwa kweli ni msiba, tunaiombea familia katika kipindi kigumu, lakini pia marehemu apumzike kwa amani.
Amen.
Amen.
Kuna kitu hapo sasa G. Yaani kuna jambo ambalo mimi ninatamani sana kukuuliza na nisema siku nikikutana na wewe nitabidi nikuulize. Katika mistari yako ama ngoma zako, yani kuna umwamba, sijui, I don't know what to call it, lakini kuna umwamba fulani sijawahi kusikia umechana alafu kama vile ni unyonge fulani kwenye mapenzi, kwenye Komando kamkuta na katoto katanga, kamkuta katoto katanga ghetto, alafu kwenye interlude ukila na wakubwa sio kufaka. Yani kuna ule sijui, unajua mama ukimkosea alafu ukirudi nyumbani, wewe nilishakwambia ukiwa na wageni kuna
Si ndio? Kama nawakoromea watu.
Unajua
kukanywa kwingi sana.
lazima ukiwa unafanya kitu chako lazima ikiwe kwenye mamlaka, lakini lazima pia ujiamini kwa kila kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikiza mistari unaona ni mistari ambayo ni mtu ambaye anajiamini, yani character tu yenyewe ya sauti inatosha kuelezea kwamba GNAKO ni mtu wa namna gani kabla hata hujaniona. Umeelewa?
Yeah.
Ya ndo namna ambavyo nataka ni iwe, yani nataka ionekane hivyo kwa sababu maandishi yanakuidentify zaidi kuliko ya mtu kukuona. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anakupicture kutokea kwenye maandishi kabla hata hajakuona, which is a good thing kwa msanii.
Oh yeah. Okay.
Yeah, lazima watu wao wanakufahamu kabla ya kukuona. Umeelewa?
Mtu akikufikiria tu awali.
Yaani akiwa anaanza kutengeneza picha mwenyewe, yani, au jamaa atakuwa hivi, au jamaa atakuwa hivi.
Umeona sasa?
Umeelewa? Yeah.
Ndio. Katika hiyo hiyo mistari, katika picture ambayo unataka watu wa picture, mimi nikawa nahisi kwamba GNAKO ni mtu fulani hivi ambaye ni mtata sana, mgomvi kweli kweli. Yani saa yote kinatoka, yani fresh.
Umeona watu wengi wanajua, watu wengi wanajua iko hivyo, lakini mistari yenyewe lazima iniaminishe kwamba niko hivyo. Lakini pia ukichezea moto pia utachezea ipo
Yeah, kinawaka.
Kwa hiyo in real life pia uko hivyo.
hivyo. Au ukinzengua tunazenguana.
Wewe ni mgomvi. Kupigana mpaka uje uamuliwe.
Yaani ukizengua tunazenguana, umeelewa?
Yeah.
Yaani sio mnyonge. Yaani GNAKO sio mtu mnyonge.
Safi.
G, hebu niambie, wewe tangia umeanza kufanya game ya music mpaka sasa hivi umefanya mziki mbalimbali sana. Yani umetuimbia, umerap miziki mingi.
Muziki mingi.
Yani hadi sasa hivi hatujajua yani umebobea sehemu gani? Yani mziki wako ni upi?
Sina haja ya kubobea. Mimi sibobei. Yaani sina haja ya kuwa kubase sehemu moja kwa sababu naweza kufanya vitu vingi na
Una change kutokana na game.
Sasa.
nabadilika kutokana na time.
Okay.
Muda unaposema kwamba sasa hivi tunapiga singeli, ni singeli itapigwa.
Hakika.
Muda ukisema sasa hivi ni rap, sasa hivi ni rap. Ukisema ni amapiano, ni amapiano.
Kuna shida yoyote katika mziki wako ukicompare na mtu?
Umeelewa?
Kuna muda alikuwa na kucompare na Beka Title kwenye swala la chorus.
Haijaitokea hiyo, ndio nasikia kwako hiyo.
Really?
Eh?
Haijaitokea.
Kuna muda alikuwa watu wengi sana walikuwa wanasema.
Huwezi wewe yani muulize huyo hapo kama mimi naweza kunicompare na mtu yoyote. Huwezi.
Kwa unachokifanya.
Kwa sababu kwanza nafanya tofauti. Nafanya kila kitu.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeelewa? Kila kitu ambacho unakijua wewe. Ukisikiza kuna wimbo mmoja nimefanya na bendi fulani ya Zanzibar, sio kama mshawahi kusikia.
Ndio, City and the band, yes.
Sit and the Band. Umesikia ule wimbo? Ukimsikiza jina lako kule unamuona mtu wa tofauti kabisa.
Yeah.
Oh yeah.
Ukija kumsikiliza jina lako labda alifanya interlude kama ulivyosema tofauti.
Interlude, yeah. Kabisa.
Ukija kumsikiliza jina lako labda let's say kwenye Sugar Daddy tofauti.
Kwenye Nuru pale.
Oh yeah.
Ukimsikiliza jina lako kwenye Nuru tofauti. Ukimsikiliza jina lako kwenye Arosto tofauti.
Tofauti, yes. Oh yeah.
Ukimsikiliza kwenye Komando tofauti. Kwa hiyo sasa huwezi kunicompare mimi na mtu mwingine yote.
No, yeah.
Okay.
Mimi nitamani kujua kitu kimoja. Wakati koma,
Inakuwa kama hivyo. Ifanyika sehemu nyingine watu wanaona tu kawaida.
si ndio?
Yeah.
Yani ni mziki huo huo wa mapiano.
Tuendelee kama, si ndio?
Kwa ni mziki huo huo tu, umeelewa? Style tu zinakuja tofauti tofauti.
Si ndio? Nikaona washikaji zangu nikawa nawaonyesha ile post ambayo siku inatoka ile ngoma ulisema kwamba sasa ndo naanza mziki rasmi. Yaani kama wanangu mlisema mimi nimeshawahi kuimba sasa ndo naanza rasmi. Wakawa wanasema GNAKO kwa nini aseme ndo anaanza mziki rasmi kwenye hii ngoma?
Yani naposema naanza mziki rasmi ni kama vile nakuwa najivumbua kila siku.
Hakika.
Umeelewa? Yani kila siku najivumbua. Na nikijivumbua naona kama mbona kama yani ndo naanza hivi sasa hivi.
Si ndio?
Umeelewa? Ukinisikiliza kwenye Komando, hiyo ni verse ambayo hiyo ni verse ya tatu. Yaani mpaka tumekuja kuipata hiyo verse moja. Shafanya verse ya kwanza tukaitoa, verse ya pili tukaitoa, verse ya tatu ndio hiyo. Na ukisikiliza hizo verse zingine zote kali. Kwa hiyo unajikuta tu kwamba mbona kama ndo naanza.
Da.
Umeelewa? Yaani kama mimi ndo naanza muziki, lakini pia Komando pia I think ni moja kati ya wimbo wangu mkubwa kufanya haraka zaidi kuliko nyimbo zangu zote toka nimeanza muziki.
Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba ndio wimbo wangu wa kwanza kufanya vizuri kushinda nyimbo zangu zote. Umeelewa? And then inafuata Sugar Daddy.
Zako yeah.
Si ndio?
Umeelewa? Ndio maana naendelea kusisitiza kwamba mimi ndo naanza.
Nachowaza kingine ni kama kolabo yako na Diamond uliandika pale kwamba ndo kolabo ya ndoto yako ilikuwa. In how ambao mimi naweza nikamuelezea mshikaji wangu sasa hivi kwamba GNAKO ndoto yake ilikuwa kufanya kolabo na Diamond.
Yeah, yani kwa
Oh yeah.
sababu yes, Diamond kwa namna ambavyo sisi huwa tunamrate, naweza kusema tunamrate katika udogo. Umeelewa? Lakini ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana duniani.
For sure.
Numbers zinajieleza, lakini uchapaji kazi wake pia unajieleza, consistency yake inajieleza kwa muda mrefu, na amedominate kiasi kikubwa sana kwenye muziki wa Afrika.
No.
Si ndio?
Umeelewa? Kwa hiyo lazima tu tunamchukulia katika ukubwa wake, na sio vibaya kuona kwamba kuna mtu mwingine akafanya vizuri kutokea kwenye taifa lako na ukaheshimu kitu ambacho amekifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Hebu niambie, nimeona moja ya show yako ukiperform ngoma yako ya Komando, ukawa uko na vibe sana, alafu ukawa umeshika chupa ya maji vile like unamwagia audience yale maji. Sasa mimi kile kitu nataka ni na doubt sana. Hebu niambie,
Kwa no doubt.
kuna siku itatokea mtakuwa nje au utakuwa nje ya nchi, yani tuseme labda una perform arena Marekani, haiwezi ikawa ni tabia au ile kumwagia maji ni nini?
Yaani kwanza pale ni vibe.
Oh yeah.
Alafu mimi kwenye hiyo show ndo mara yangu ya kwanza namwaga maji kwenye stage. Nilikuwa na perform, sawa. Diamond alianza kumwagia watu maji kwenye stage. Akimwaga maji, unaona watu kama vile wanacharuka hivi. Yaani kama vile unawaamsha.
Oh yeah.
Umeelewa?
Oh yeah.
Sasa namna ya kuengage na mashabiki inategemea jinsi kitu gani unataka kukifanya kwenye stage wewe ili mshabiki aweze kupay attention. Unajua sometimes mtu anaweza kawepo pale lakini amesukazubaa. Kwa hiyo
Ndio.
Umshtue kidogo.
ukikisanua ni kama vile oya kimenuka.
Unamwamsha upya tena.
Umeelewa? Sasa mimi wakati na perform kuna mtu pale akawa ananiambia chini tumwagie maji.
Oh yeah.
Ah, okay.
Umeelewa?
Mbona wameyataka?
Uh-huh.
Kwa hiyo unamwaga maji.
Yani maji yako pale anayaona. Huku mimi na perform huku, Diamond ana perform huku. Diamond anamwaga maji kule. Umeelewa?
Ndio.
Sasa wanaona mbona kama tumwagiwi. Umeelewa?
Kwa maana
Kwa hiyo aliposema vile tu mimi dakika moja shwa nikawapelekea.
ile kauli yako ulosemaga kwamba hujapendezwa na namna wasanii wanavyomwagia mwagia maji inabidi tuifute leo hapa hivi.
Mimi nisema goli hiyo.
Yeah. Ulisema kwamba una mind utaratibu wa kwenye show kupanda watu mikono juu sijui alafu kupelekana hivi na kumwagia maji.
Na ndio maana nikauliza.
Mikono juu nilisema kwa sababu kwamba haiwezekani, yani kila msanii labda let's say tuko kwenye festival, wewe ukapanda ukasema Tufanye hivi.
Ndio.
Anapanda huyu tena anasema tufanye hivyo hivyo. Anapanda tena huyu. Sasa what are we doing? Naelewa? Artist lazima tuwe kwenye level za kucreate vitu vyetu. Kila mtu akiwa na kitu chake ndo tunasherehesha, sherehe inakuwa nzuri.
Ndio.
Umeelewa? Mashabiki wakija pale wanakuwa wanategemea vitu vya tofauti tofauti kwa sababu kuna wasanii tofauti tofauti.
Oh yeah.
Kwa tubaki na ile ya maji, sio ya mikono tena.
Ya maji by the way ilitokea kutokana na vibe ya mashabiki, lakini vibe ya siku husika. Mimi sio mtu wa hizo style.
Oh yeah.
Yeah.
Basi sawa, tunaenda kuanza saa ya tatu ndani ya Planet Bongo. Hapo ulipo tulia hapo hapo. G yuko humu ndani anapiga na story, DJ Sama yuko pale. Utamsikiliza baadaye kidogo.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. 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 DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
The feeling of good music.
Company, company. You know I need you my life, company.
Kile nachotaka kama ni kweli nakupa unachopenda.
Take five, mbona hiyo kazi? Kujificha sura nyuma mambo yako wazi. Shika shika mtutu kaka jambazi ya makali ya kibao kama kuna nazi.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Planet Bongo. Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Hii ni Planet Bongo.
Habari nzuri kufikie kwamba unaweza ukatusikiliza sisi online www.eastafricaradio.com. Saa hii ni saa ya tatu, ni saa ya hip hop. Ngumu nyeusi zitafuata muda sio mrefu, lakini G yuko hapa napiga na story. So G, sasa hivi tunaweza tukasema kwamba biashara ya muziki umeijua vizuri, like unaweza kufanya vile ambavyo unataka huu muziki, yani uko hapa mikononi.
Biashara ya muziki tunayo.
Yeah.
Biashara inategemea jinsi ambavyo unaweza ku maintain. Kwa hiyo tume maintain kwa muda mrefu na biashara tunayo.
Okay.
Hatuwezi kusema biashara hatuna.
Kwenye wapi zaidi tunaona faida? Kwenye wapi zaidi tunaliona tobo la muziki wetu wa kibongo?
Unamaanisha nini?
Kwenye kufanya promotion, kutoa ngoma, kufanya shows, kubadilika namna ambavyo muziki unataka ubadilike.
Yeah, muziki tunao. I think sehemu kubwa tuliobakiza ni sehemu ya kupromote tu.
Okay.
Ya kuutoa hapa na kupeleka kwenye mataifa mengine. Hicho ndo ambacho tumekibakiza na ni mtihani kwa sababu inahitaji investment. Na investment unajua ukizungumzia hapo mostly ni pesa.
Kwenye swala la
Yes. Kwa hiyo
kwenye swala la kupush kazi international, mnategemea zaidi ma promoters au mnategemea kazi zenu binafsi?
Influencer. Umeelewa, lakini kuna radio stations ambapo uwezi ukasema kwamba kuna sehemu unaweza ukapewa upendeleo, let's say labda UK mziki wako ukapigwa bila wewe kufika sehemu husika, ama uwe na mtu ambaye ana engage moja kwa moja na sehemu hiyo. Umeelewa? Hali kadhalika jinsi ambavyo inakuwa ni vigumu kwa mziki wa nchi nyingine yoyote kufanya vizuri zaidi kwenye nchi yetu bila kuwa na mtu ambaye ana engage moja kwa moja. Umeelewa? Ili kuweza kupenetrate lazima uwe of course na PR labda ambayo inasimamia kazi zako. Let's say labda kama una PR Kenya au una PR UK ambayo labda ana oversee nchi nyingine za karibu, ama Nigeria na oversee Ghana na sehemu nyingine. Lazima hivyo vitu vifanyike, na hivyo vitu vyote kuweza kufanyika katika style hiyo inahitaji investment ambayo ni pesa Unaelewa?
kabisa.
Lakini pia sio pesa tu, uwe na hiyo na huo moyo wa kutaka kuinvest Kwenye kazi yako. Maana sometimes ukawa una hiyo pesa lakini huna huo moyo wa kutaka kuinvest.
Si ndio sasa?
Yeah.
Ni kwa wasanii wawili tu imetokea kitaifa ambao wako nje ya lebo ya WCB ndio kimetokea kitu. Ni wewe pamoja na Jux ambaye mmeweza kufanya ngoma na Diamond Platnumz na mkaziweka kwenye akaunti zenu wenyewe kabisa. Haijawahi kutokeaga hii. Jux amefanya hivyo mara kadhaa na wewe umefanya. Ni kuna nini mazungu au ni woga, ni kipi ambacho wewe ulikiadd ambacho jamaa alikiweza kukielewa na kusema kwamba wasikia ikae tu huko, au mliweka asilimia vipi?
Of course kuna makubaliano ambayo hayawezi kuwepo hapa on air, lakini namna tu jinsi ambavyo mna engage kwenye friendship na jinsi ambavyo mnaenda step by step mpaka kazi inapoweza kutoka. Kama utakuwa umefuatilia utaona mimi mpaka kuja kurelease kazi na Diamond imechukua karibia miaka 3.
Sure.
Umeelewa? Tulifanya kazi ya kwanza, kazi kali ilikuwa noma, kila mtu akisikia anasema hii kazi mbona haitoki. Lakini it takes time, unajua, mpaka mtu kuja kufanya naye kazi na mkakubaliana, especially kufanya kazi na msanii mkubwa, kuengage na wewe mpaka kazi kuja kutoka. Kwa sababu mostly inatokea unafanya kazi labda na wasanii wengine wakubwa, let's say Nigeria ama wapi ama wapi, lakini engagement kama sio nzuri utakuta unaipromote ile kazi mwenyewe tu, lakini inakuwa haifiki kwenye malengo kwa sababu upande wa pili unakuwa huwezi kushikilia hiyo kazi kama jinsi ambavyo anatakiwa ishikwe. Kwa sababu utaona kazi yangu imetoka na Diamond, lakini Diamond amekuwa mstari wa mbele sana kusimamia promotion ya kazi. Lakini vile vile tu nikwambie the idea ya wimbo ilianzia kwake alafu ndio ikaja kwangu.
Ala.
Okay.
Yeah.
Abati abawe maana yake nini ile?
Abati yani kama sisi alafu wao, yani kama wote.
Ndio.
Umeelewa? Pale nilikuwa nawaita Abati Abawena. Umeelewa?
Ndio.
Nakuelewa.
Kama nilikuwa nawaleta. Au nataka nikupigie verse nzima.
Hiyo nichapie.
Fresh, so.
Hebu nichapie tuone.
Unapenda.
Mimi kwa kweli napapenda pale kamkuta na katoto.
Hebu ichape kwanza kwanza.
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga geto.
Ndio.
We.
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga geto. Abati Abawena Oma Queen nipe tena
Abati. Abawena. Amakwi.
Ndio.
apachin. Asa mrekodi sasa ndo mnaperuzi.
Tunakurekodi.
Twende kazi, twende kazi.
Tunakurekodi
Anza.
Amemrekodi.
hapa.
Geukia huku.
Niko hewani.
Yule kule mwenyewe.
Iko wapi?
Hapa au.
Pale ama hapa?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Pale.
Ndio.
Okay, sasa viitikio vile vile vya kutosha, sawa?
Si ndio?
Haina noma, haina noma.
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga ghetto.
Hey!
Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga ghetto. Abati, Abawena, Oma Queen, nipe tena, hapa chini, shuka tena, mbona nini unahema?
Abati. Abawena. Oma Queen. Nipe tena. Hapa chini. Shuka tena. Mbona nini?
Mchepuko leo nekasalitiwa, mke wa mtu sumu, kuna maziwa, kuna maziwa na kutaitiwa tiwa.
We? Wa? Safi.
Umealikwa ujaalikwa, wenjo na mpunga panakalika, mashimo yote kanapita kwenye milima na mabonde.
Mealikwa.
Kwanza poleni, poleni
Poleni. Mloachwa. Poleni.
mnaodaiwa,
Poleni.
Poleni.
msio na bebi,
Poleni.
Poleni.
haya mkakojue mkalale.
Kalaleni.
Komando
Komando, komando, wambie sisi ndo vipenzi komando.
Yeah. Komando.
We!
Komando, komando, wambie sisi ndo vipenzi komando.
Wewe. Komando. Ai.
Ile intro idea alitoa nani ile? Wala kama mlikuwa mnatushambulia.
Ala ile intro pale, Diamond alikuwa amekichafua pale kwenye intro, unajua leo la ya Simba na nikasema Mungu wangu, nitatokea wapi hapa?
Ndio. Anatokaje? Ndio.
Nitaingiaje? Nikaona subiri. Kaa sana. Nikalipata limoja lile nikalipachika. Likakaa, nikasema hapo hapo. Sasa hivi naona kali inaenda.
Hatari.
Wara.
Kwamba linatishia, linatishia kwa.
Ulishindwa anzeni hapo, mimi nianze balaa lenu mtamaliza wenyewe.
Hata kwenye intro, hata kwenye show unaona jinsi ambavyo ni ngoma tu ikianza watu wanakuwa kama wanapasubiria pale.
Yaani kwanza ni ya kibabe hatari sana.
Ya kinyama sana, kikatili.
Hakika kabisa.
Tutegemee hilo wara litakuwa mpaka kwenye kazi za weusi.
Kama naondoka nalo hivi.
Kama
Mpaka kwenye weusi.
Ila ndo
lishakuwa jambo. Kwa sababu zile nyingine ambazo mlirekodi zinatoka lini?
Kama naondoka nalo. Hapa na zile sijui kusema huko. Yaani sasa kama tunarudi nyuma. Naona tunaenda mbele. Sababu tumerekodi ngoma mbili and then hii hapa ni ya tatu.
Okay.
Na ile remix ambayo ulisema inatoka nayo ilikuwa ipo kwenye list.
Yeah, ndio hiyo ya pili. Ya kwanza ilikuwepo the actual song and then ikaja remix.
Alafu ndo Komando.
Oh yeah.
Da.
Hivi hii excitement lakini pia na upya kila siku. Yaani the excitement ambayo ipo kwenye Komando ni azifu ndo ngoma yako ya kwanza unatoa. Lakini tukiachilia tu Komando na nyinginezo nyingi ambazo tumezifahamu kutoka kwako. Yaani kunakuwa kuna excitement kubwa sana kutoka kwako kama msanii mwenyewe. Yaani unafurahia kile kitu chako ambacho unakifanya.
Yeah.
Mpaka na sisi unatuambukiza kama bwana mimi nisikilize bwana Ingo.
Lazima iwe hivyo.
Yaani inakuwa ni nini hiyo?
Lazima upende kitu ambacho unakifanya kwanza, lakini fan wa kila kitu ni wewe mwenyewe. Yaani kitu chako lazima wewe uwe shabiki wake kwanza, and then ndo uambukize watu wengine.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ukishakipenda kile, inakuwa ni rahisi sana watu kuengage na wewe kwa sababu wanaona jinsi ambavyo wewe una vibe. Kila mtu anakuwa anaona kuna kitu hapa, unaelewa?
No.
Basi lazima mtu akifuatilie.
We, ule mwake nani?
Yeah man. We, vitu kama hivyo.
Ampandisha midadi.
Sema jina kwamba kati ametuvuruga.
Atafuta lawama.
Alikuja mheshimiwa hapa Niki, na miongoni mwa vitu ambavyo tuliongea naye kuhusiana na jambo la project za Weusi, akasema kwa sasa hivi yeye ana majukumu kidogo ya kiserikali.
Wewe, mwambieni bwana.
Kwa hiyo
Mwaka haujaisha lakini kuendeleza legacy ya Weusi, kwamba sisi senior mambo ni mengi, madogo zetu kijiti hiki hapa, hebu basi, au hamjaona watu ambao wanaweza wakafiti wakaleta ule moto wa Weusi?
Yaani ni kwamba, yani ujue ni kwamba kila mtu anataka kwanza ku maintain brand yake ikae sehemu ambayo inatakiwa. Umeelewa? Alafu Weusi sisi tunachukulia kama ni jambo kubwa. Kwa hiyo ukiona tumeengage kwenye swala la Weusi, tumerudi tumekaa kimkakati, sasa tunatoa ngoma za Weusi, ujue hapo ni swala la kimkakati.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hata swala la record label ni swala ambalo hatulichukulii kiwepesi. Watu wengi wamekuwa wanatushauri hivyo, lakini hatutaki kulichukulia kiwepesi wepesi kwa sababu unaposema record label na maana ni investment kubwa, unashikilia maisha ya watu, kwa hiyo lazima liwe serious kidogo.
Oh yeah.
Uwepo wa Weusi umepelekea kuvunjika kwa daraja mbili.
Daraja mbili lipo. Daraja lipo.
Kuna watu waling'olewa daraja mbili wakawekwa huko kwenye Weusi. Embu be open.
Daraja lipo.
Daraja tunakwambia daraja lipo kwamba tunamwona Joh Makini yupo ni Kugi.
Jimmy Kugi, manager bwana kipasa hichi kidogo manager. G alikuwa anaongea nini akikutana na wewe? Yaani excitement yake kubwa ilikuwa ni ipi? Karibu sana ndugu manager.
Okay, ilikuwa I can't wait.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa?
I can't wait.
Oh yeah.
Yeah, sure.
Na ilivyotoka, watu walivyoipokea ilikuwaje nayo?
Alikuwa na furaha sana.
Okay.
Of tulifurahi sana, sio kwamba alifurahi peke yake, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri wote kwa pamoja. Yeah.
Lakini haujagi front wewe. Leo ndo nimekuona na nimejua kwamba kumbe G ana manager. Yaani
Wapo wengi nyuma.
Wako wengi. Kwa nisipokuwepo mimi anakuwepo mwingine.
Aha. Okay. Na hao wengine walio ambao wapo wengi, wote mna kazi moja au kila mmoja au wewe kwa jukumu lako kwa jina General manager.
Yeah. Kila mtu ana majukumu yake. Mimi ni kama general manager ambaye nasimamia kila kitu, GM.
Wewe ndio unatoa tajiri.
Okay, yani that means kwamba wewe ndo una deal na masuala mazima ya financial budgeting ya
Ana ubaya.
Yaani mimi nadili na kila kitu kinachomhusu GNAKO.
GNAKO.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanadili na branding, kuna watu wanadili na nini ambao watakuja kuripoti kwangu baada ya
Okay.
Hivi lile swala la msanii kutaka labda nataka gari, nataka nyumba, anamfuata manager au yeye mwenyewe anafanya binafsi?
kumaliza kila kitu. Msanii ana akaunti yake.
Maana of course kuna watu wakishatoka, wakishaachana na manager unasikia bwana kanzulumu gari, bwana kafanya hivi, kafanya vile, unajua eh?
Hayo ni mambo binafsi. Sasa unajua changamoto inakuja kwa wapi? Mara nyingi na hao wanaongeaga hivyo ni wale ambao wasanii wanaanza kutoka hivi.
Yeah.
Oh yeah.
Akishatoka akishafika sehemu fulani, kuna mieyusho ambayo inatokea baina yao na kunakuwa hakuna makubaliano ya moja kwa moja ya kwamba okay, nakupa hichi kitu kwa sababu ya moja mbili hapo.
Oh yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu ana expectations zake. Kwa hiyo ikija kutokea hivyo, huyu atalalamika huku, huyu atalalamika huku.
kwa hiyo hiki ulichopiga hiki kinjunga au ni kipenzi?
Tunawakilisha ni ule wimbo unavyosema.
Kwa maana yake hii promo hadi DJ ishe ni utakuwa unapiga vipenzi mwanzo mwisho.
Hivi
Wewe ndo utanisimulia.
Never Regular tunaendeleaje?
Never Regular tulitulia kidogo kutokana na kuna watu ambao tulikuwa tumeingia nao mkataba lakini vitu vilienda ndivyo sivyo.
Okay.
Sasa tunajipanga, tutarudi I think mwakani tutakuwa tumeshakaa kwenye mstari.
Oh yeah.
Yeah.
Safi. Jamani, mimi namalizana naye.
Komando, komando.
Komando komando. Nani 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 nani. Tunamaliza komando lakini asante.
Ningependa kuuliza kitu gani ambacho kinafanya sasa hivi mziki wetu usipenetrate kwenye mataifa ya wenzetu kwa ukubwa?
Wewe.
Jiro.
Yaani usipenetrate.
Yaani unajua tukiangalia hata katika tuzo, tukiangalia katika zile tuzo wakiwa wanagawa kuna kuaga kuna shows, mfano Grammy unakuta kuna msanii ana perform.
Yeah.
Mfano tuzo za Trace za juzi.
Yep.
Mfano
Yeah.
Okay.
sasa utaniambia nini hapo?
Okay, so kwa
Au unataka unazungumzia BET?
Ah, no, nazungumzia kwa ukubwa.
Au unazungumzia Grammy?
Yani no, ni namba ndogo, ni namba ndogo.
Tunajitafuta kwenye Grammy na kwenye vitu vingine, lakini ukizungumzia mziki ambao unasogea kwa kasi, utazungumzia Nigeria, sawa bwana, utazungumzia let's say labda unaweza kusema Ghana and then nafuata Tanzania.
Okay.
Trust me, iko hivyo. Nenda kwenye let's say kwa ma DJ ambao labda wapo labda TikTok ama Instagram, utaona lazima akipiga.